Mapenzi yana mchango mkubwa sana kwenye maisha yetu. Unajua ni kwa nini? Naitwa Zawadi Kamwela, karibu kwenye dunia yangu. Mara zote watu wengi kwa dunia ya sasa tumekuwa tukichukulia mapenzi kama ni kiburudisho au ni kitu ambacho kwa wadada au wakaka kinawasaidia wao kuendesha maisha yao kila siku, kwa labda kwa kuongwa vitu, pesa, mali tofauti. Lakini wanashindwa kutambua kwamba mapenzi yana mchango mkubwa sana kwenye mafanikio ya mtu yoyote. Kivipi? Tunapokuwa na mahusiano au kunapokuwepo na mahusiano kati ya mwanamke na mwanaume, dhumuni kubwa ya yale mahusiano ni kuweza kuishi kwa pamoja, kusaidiana, kubadilishana tabia na kusaidiana kuimprove, iwe ni katika tabia au katika mafanikio. Lakini dhana hii imechukuliwa tofauti. Watu wengi kwa sasa wanahisi kwamba kuwa na mahusiano na mtu au kuwa na mapenzi na mtu ni njia pekee ambayo yeye inaweza kumsaidia kupata kipato, na tunapoteza ile au ule umaana ya mapenzi yana mchango gani katika mafanikio ya mtu. Sasa nataka tuzungumze hapa kidogo. Mtu yoyote, iwe ni binti au iwe ni kaka, ukiwa na mwanamke au ukiwa na mwanaume yoyote ambaye always yuko, yani always yuko hakusupport yeye katika mafanikio yako, please leave that man or leave that girl. Ili uweze kufikia mafanikio unahitaji mtu ambaye anakuback up, apart from marafiki, wazazi, lakini mpenzi uliye naye ana mchango mkubwa sana wa kukusaidia wewe ufikie ndoto zako. Lakini wako baadhi ya wakaka wanadiliki kuwakataza wake zao kwa sababu tu ya kuhisi labda mke wangu akifanya kazi katika ofisi fulani atatongozwa, atafanya hivi, atafanya hivi, anaua zile ndoto. Na wako baadhi ya vijana wanathubutu kukataza mabinti wasiingie labda kwa upande wa sanaa, labda mimi nataka kuwa msanii, nataka mwigizaji, anakuambia wewe unataka ukae muuni, hebu achana na hizo ndoto. Mtu anataka kuimba, anataka kufanya mziki, girlfriend, boyfriend au mume wake au mpenzi wake anamkataza kwamba usifanye hicho kitu, achana na hayo mambo, unaharibikiwa, unafanya hivi. Jamani, dhumuni la mapenzi ni kuweza kuishi kwa amani na kusaidiana kuweza kufikia malengo na kubadilishana tabia. Siongelee tu mapenzi ya watu ambao wako kwa ajili ya kuita baba mke na mume, hata pia kwa mzazi. Dhumuni la mzazi ni kumsaidia mtoto wake aweze kufikia malengo. Lakini when it's come katika issue ya ndoto ya mtu binafsi, ni maamuzi yake binafsi. Mapenzi ya mama na mapenzi ya baba yatabaki kuwa pale pale. Lakini ikija katika kufanikisha ndoto zako, aidha wewe katika mziki, wewe katika sanaa, wewe katika chochote, mzazi muache kijana au binti yako aweze kuishi katika malengo yake. Mapenzi yako yawepo, lakini mapenzi yasiinterfere mafanikio ya mtu binafsi. Iwe kaka, iwe ni mzazi, iwe nani, chunga sana. Mapenzi yawepo, lakini kuinterfere mafanikio ya mtu no. Kwa kweli hata kwangu mimi nachagua hii fani kwa sababu ninaamini ni kitu ambacho nilikuwa ninaishi, ni kitu ambacho nilikuwa na dream kuwa. Kwa mchango wa mzazi upo, mapenzi yake kwangu yapo, lakini when it's come ananikataza nisifanye hichi kitu serious, I can't understand her or him. So wapenzi ambao tuko nanyi au mtu kama una mpenzi wako na nani, please kaa naye mwambie asiinterfere mafanikio. Kama unaona sanaa ni uni, basi muache. Ulimkuta katika ile njia zake, hata kama hukumkuta katika hicho, lakini as long as yule mtu alikuwa na dream ya kufanya kile kitu, muache afikishe malengo yake. Si tu sanaa, naongea mambo mengi kwa ujumla. Mtu anaweza kuwa mtu fulani, mzazi anamwambia no, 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 kasome hiki. No, hayo sio mapenzi. Muache mtoto, muache mkeo, muache mumeo, muache mpenzi wako achague right way. Kinachotakiwa ni nini? Asije tu akafanya vitu vya ajabu vikamchafua, ila muache achague njia sahihi. Mapenzi yako yamsaidie katika kumpush, kumsupport, mtie moyo, lakini asichangie wala asiwe na mchango katika kuvunja kazi. E binti, usije ukabweteka eti unaambiwa ukae nyumbani usifanye kazi au usifikie ndoto zako kwa sababu tu ya wivu wa mwanaume. Achana na huyo mtu, leave him alone my dear. Tafuta kitu ambacho ni ndoto yako, tafuta kitu ambacho ni mafanikio yako.
Ishi katika ndoto yako, fikisha malengo yako, usije ukadanganywa kukalishwa nyumbani ndo kupendwa, kununuliwa, kupewa kila kitu ni kupendwa. Chakalika, mapenzi yawe na muda wake, yawe na nafasi yake, na mafanikio yako yawe na muda wake na nafasi yake. Beto ukakaa na mtu ambaye hakusupport katika mapenzi, lakini anakusupport katika kitu unachofanya. I mean, iwe katika kazi, katika kufikia ndoto zako, ni heri ukawa na mtu akaindio. Lakini sio unakuwa mtu na mapenzi anakupenda, anakuonyesha upendo wa design yote hivi hivi, lakini when it's come katika mafanikio yako anaingiza wivu ama dosari. Stop. Muache afate njia yake, ishi maisha yako, fikisha ndoto zako, usiumbishwe na mtu yoyote, awe mzazi, awe nani, awe nani. Ishi katika maisha yako na mafanikio yako uyatimize. Mapenzi yawe na mchango wa kukufikishia malengo yako, lakini yasiue ndoto yako wala mafanikio yako.